Hadithi fupi lakini nzito. Mwandaaji ni Dennis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. 1. Baba mmoja alimwambia kijana wake, kijana wangu, umemaliza chuo sasa, unaheshimika sana. Hapa nina gari ambalo nilinunua zamani, ni miaka mingi imepita. Lakini kabla sijakupatia hili gari, hebu ulichukue na ulipeleke kwa wanaonunua magari yaliyotumika uone watalinunua kwa shingapi. Kijana kalipeleka huko na kurudisha majibu kwa baba yake. Wameniambia watalinunua kwa shilingi milioni 2. Baba kamwambia, vizuri kijana wangu. Hebu ulipeleke kwa wanaonunua vyuma chakavu usikie nao wanatoa bei gani. Kijana kapeleka na kurudisha majibu ya kwamba watalinunua kwa 200,000 maana vyuma vyake sio bora sana. Baba akasema sawa kabisa. Hebu ulipeleke kwenye mnada wa vitu vya zamani na kusikie wanatoa bei gani. Kijana akapeleka huko na kurudisha jibu hili hapa. Wamesema watalinunua kwa milioni 400 kwa sababu ni gari la kifahari lililotumiwa na watu wenye hadhi ya juu. Ujumbe: ukiona watu hawakuheshimu usikasirike. Tambua uko sehemu ambayo si sahihi. Tafuta sehemu sahihi. Utawakuta wanaokuheshimu tu. Jipatie vitabu vinane vya Muhenga kwa shilingi 5,000 kila kimoja soft copy na shilingi 10,000 kwa hard copy. M-Pesa 0753665484. Kwa hard copy mpigie Padson Chaula kwa namba zake 0753690907. Vitabu vyenyewe hivi hapa. Cha kwanza ukombozi wa fikra. Cha pili ukombozi wa fikra za Mwafrika. Cha tatu fungua ubongo. Cha nne maisha ni kutafuta sio kutafutana. Cha tano miamba ya Afrika. Cha sita fahamu ya ndoa kabla ya ndoa. Cha saba viongozi wanaoishi baada ya kufa na cha nane wasomi huru gerezani. Mwandaaji ni Dennis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.